Habari za leo wakubwa kwa wadogo. Leo tunaendelea na kipindi chetu. Uko na mimi Lucy Komba.
Na Louis Francis Jensen.
Yeah. Okay, tunaendelea na kipindi chetu. Tunashukuru kwa maoni yenu, nimeyapokea na mengine nayafanyia kazi. Kwa hiyo wengi wamesema kwamba nitamchanganya kufundisha vitu vyote kwa pamoja. Kwa hiyo leo tutafanya methali, kipindi kijacho tutafanya vitendawili na nahau kinachofuata. Kwa afu tutarudi tena kwenye methali. Kwa hiyo leo tuko na methali. Mtoto wangu anaelewa vizuri Kiswahili. Sio chote, yale maneno ambayo siongei naye mara kwa mara ndo yanamwacha, kwa sababu ni mtu ambaye anaongea sana Kidanish na Kiingereza kidogo, lakini anaongea sana Kidanish na jamii yote iliyomzunguka. Ni mimi tu ndo naongea naye Kiswahili. Kwa hiyo kuna baadhi ya maneno ameyasahau, na yale ninayomfundisha ni mambo ambayo hajasoma Tanzania. Okay. Louis, uko tayari kujifunza na leo?
Eh.
Okay. Tunaanza na methali. Methali ya kwanza inasema abebwaye hujikaza.
Abebwaye hujikaza.
Yeah, you need unatakiwa kurudia na mimi. Abebwaye hujikaza. Sasa methali kama nilivyokuambia, mmoja anaanza, mmoja anamalizia. Sasa kama mimi naanza abebwaye,
Jam.
unamalizia hujikaza.
Hujikaza.
Abebwaye Ehe.
Hujikaza.
Sasa maana ya abebwaye hujikaza ni mtu anayepewa msaada. Mtu akipewa msaada lazima na yeye ajishughulishe. Ndio maana wanasema abebwaye hujikaza. Abebwaye maana yake ni mtu anayebebwa.
Eh.
Umeelewa eh? Ehe, mtu anayebebwa lazima naye ashikilie ili asifanyeje, asidondoke. Ndio hiyo wanayosema kwamba unapopewa msaada na wewe jitahidi ili mtu asikate tamaa kukusaidia. Kwa hiyo ninapoanza mimi abebwaye
Unakaza.
hujikaza. Utakuwa unasoma soma ili usisahau. Namba 2, achekae kilema.
Achekae kilema.
Wewe unatakiwa kumalizia hafi hakijampata.
Hafi.
Hakijampata.
Hakijampata.
Okay, achekae kilema
Hafi hakijampata.
Hakijampata. Okay. Maana yake wewe ukimwona, unajua maana kilema? Ni mtu ambaye labda hana mguu, mwingine hana mkono, mwingine hata kutembea hawezi, wengine wanatumia ile wheelchair.
Eh.
Ehe, sasa ile maana yake wewe ukimwona mtu anapita pale hana miguu, hana nini, unaanza kumcheka, ha, ha, muone yule kilema, ha, ha, ha. Huwezi kujua na wewe kesho kesho kutwa mguu huna. Ndio maana anasema hafi akijampata. Kwa hiyo maana yake pengine na wewe kitakupata. Kwa hiyo hutakiwi kumcheka kilema. Nyingine inasema adhabu ya kaburi aijuaye maiti.
Adhabu ya kaburi unajua maiti.
Adhabu ya kaburi
Adhabu ya kaburi aijuaye maiti.
aijuaye maiti. Ehe. Sasa mimi nikianza adhabu ya kaburi
Aijuaye maiti.
Aijuaye maiti. Manake adhabu manake ni, unajua maana ya adhabu kwanza? Adhabu ni kama labda ni mimi sitaki sana kukuelewesha kwa Kiingereza kwa sababu utakuwa uelewi, utakuwa mgumu kuelewa Kiswahili. Adhabu ni sawa sawa kama mimi hivi ukinijibu vibaya au ukinikosea, mimi nakwambia leo hamna kuchezea nani kuangalia TV. Leo hamna kuchezea games. Leo hamna nini. Hiyo ndio adhabu. Umeelewa?
Yeah.
Ehe. Sasa adhabu ya kaburi aijuaye maiti. Kaburi ni pale mtu anawekwa ndani akifa. Maiti ni mtu aliyekufa, dead. Kwa hiyo mtu ambaye amekufa nani panachimbwa, anaingizwa, ile ndo kaburi. Kwa hiyo mtu ambaye yumo mule adhabu yake we huijui wala mimi siijui. Kwa yeye mwenyewe ndo aliyekufa ndo anajua. Ndio maana wanasema ni sawa sawa unasema matatizo ya mtu
Matatizo ya mtu.
Yani hanajua yeye mwenyewe. Yani mimi nikiwa matatizo najua mwenyewe, hamna mtu mwingine anajua. Mwingine akiniona tu napita pale watu wataona yule ana tatizo, yule yuko hivi, lakini kumbe mimi mwenyewe ndo najua matatizo yangu. Ndio hii sasa. Methali hiyo namba 3. Methali ya 4 tunasema aibu ya maiti.
Aibu ya maiti.
Aijuaye mwosha.
Ajuaye mwosha.
Kwa mimi nikikwambia wewe aibu ya maiti
I am amuna mosha.
Aijuaye mwosha.
Ajuaye mwosha.
Ehe, manake maiti, aibu unajua manake? Sijui hata nitakuelezeaje kwa Kiswahili aibu manake. Shame. Unajua?
Eh.
Sasa aibu manake ni shame. Kwa hiyo mtu ambaye maiti, mtu akifa, ile ndio inaitwa maiti, si nimekwambia? Mtu akifa, yule anayemuogesha, kwa sababu anambidi amtoe nguo zote, anamuogesha, kwa hiyo anakuwa yuko uchi, anamuogesha. Kwa hiyo hamna mtu mwingine anayemuona, ni yeye na yule anayemuogesha tu. Ndio wanasema aibu ya maiti aijuaye muosha. Manake kama mimi na matatizo yangu na mambo yangu, habari zangu, atakayejua mtu wa karibu ni wewe au mume wangu. Kwa sababu yule ndio mtu wa karibu anayejua habari zangu. Kwa hiyo namba 5 inasema anayekataa wengi ni mchawi, au mkataa wengi ni mchawi.
Mkataa wengi ni mchawi.
Mkataa wengi
Mkataa wengi ni mchawi.
ni Mchawi. Sasa mimi natakiwa kusema mkataa wengi, wewe unamalizia Ni mchawi.
mchawi.
Maana yake mtu ambaye hataki watu wengi, kukaa na watu wengi, au hataki kushirikiana na watu, kama wewe vile hutaki kwenda kucheza na watu, unataka kukaa tu peke yako ndani, pepe. Wanasemaga ni sawa sawa na mchawi, kwa sababu hataki kujishughulisha na watu, yupo yupo tu. Kwa hiyo tabia zake zinakuwa so, yani nzuri, yani yupo yupo tu. Wizard, mchawi. Okay. Kwa hiyo mkata wengi ni mchawi. Kwa hiyo leo mimi nafikiri tunaishia hapa, kwa sababu sitaki kumchanganya. Vitu vingine atajifunza. Nimepanga niwe namfundisha methali tano tano kila mara, alafu yeye mwenyewe atakuwa anapitia video pia, anaendelea kujifunza na kitabu hichi hapa, daftari, atakuwa pia anaendelea kujifunza yeye peke yake na kusoma. Okay. Lui, unaenda wapi? Umeaga? Kwa heri, watu wanaaga kwa heri Kiswahili, sio bye.
Kwa heri.
Bye ni Kiingereza.
Kwa heri.
Kwa heri Kiswahili. Ka.